Majina anaitwa Joseph Kwitiga, ni mhandisi kutoka Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Hapa tulipo ni uwanda wa juu kabisa wa kidakio cha mto Ruvu, eneo la Kibungo, na hiki ni kituo cha kufuatiliaji wa mwenendo wa wingi wa maji katika mto Ruvu. Kulingana na hali ya hewa, wastani wa wingi wa maji kwa sasa hivi umeendelea kuongezeka kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika ukanda wa juu kabisa wa milima ya safu za Uluguru. Kiasi cha maji kilichopo kwa siku ya leo kiko juu ya wastani ukilinganisha na wastani wa muda mrefu ambazo ni zaidi ya lita 29,000 kwa sekunde. Kiasi hichi cha maji kitatumia takriban siku 2 mpaka 3 kufika katika mtambo wa DAWASA ambao uko katika safu za uwanda wa chini kabisa wa kidakio cha mto Ruvu. Tukirudi kabisa katika uwanda wa kati wa mto Ruvu, eneo la Kidunda, pale ambapo uwekezaji mkubwa unafanyika wa ujenzi wa bwawa kubwa ambalo litahifadhi maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia katika mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Kiasi cha maji kilichopo kwa sasa ni zaidi ya lita za ujazo 69,000. Kiasi hiki cha maji kitatumia takriban siku moja mpaka mbili kufika katika mtambo wa Lower Ruvu. Wito wangu kwa wananchi wote wanaoishi kando kando na mito kuhakikisha wanachukua tahadhari, hasa katika kipindi hiki cha ongezeko la maji mengi, kuhakikisha wasogelei kwenye mito na vijito vidogo vidogo, kiasi kwamba mpaka wawe na msaada wakubwa kuhakikisha kwamba wana uhakika wa kina cha maji kilichopo ndio waweze kuvuka.
Moja ya kigezo kinachopima kwamba maji yameongezeka basi ni kile kipimo cha maji chenyewe. Kwa hiyo ukiona watu wa Wami Ruvu wametoa hiyo tahadhari kwamba maji yameongezeka, na sisi tunabeba hiyo elimu kuipeleka kwa wananchi. Lakini ukiacha watu hawa, pia kuna watu ambao ni maalum kwa ajili ya kwenda kusoma kwenye kile chanzo kule cha maji, kile kina cha maji kila siku kadri kinavyopanda. Kwa hiyo wamekuwa pia ni kutoa elimu kwamba jamani, maji yanaongezeka kila kukicha, kadri mvua inavyozidi kunyesha maji yanaongezeka. Kwa hiyo elimu hii ndio na sisi tunaibeba kuipeleka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wetu wamekuwa ni waelewa wazuri sana kwenye hii.
Hizo taarifa zimekuwa zikiwasaidia nyinyi vipi nyinyi kujiandaa labda kuwa tayari?
Na taarifa hizi nafikiri ukiacha sisi viongozi, sasa sisi ni kupeleka kwa wananchi ili kwamba sasa wao wachukue tahadhari sasa kwamba kila mmoja yuko kwenye makazi yake, kila mmoja yuko kwenye eneo lake. Sasa ni yule ambaye anahisi kwamba niko kwenye eneo hatarishi, kwa hiyo ni yeye mwenyewe kuchukua tahadhari sasa kwamba atoke kwenye lile eneo, mwisho wa siku asije akakumbwa tu ile ghafla na mafuriko ya maji.
Ni kuna.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.